Simba ni Simba wenyewe.
Ndio.
Kwa mujibu wa Simba hakuna ugomvi wowote ambao upo kati ya Meddie Kagere na kocha wake, isipokuwa pengine watu wame take advantage kwamba
This is BMTV online channel.
Hello BMTV Tanzania, tupo Dar es Salaam tayari. Kikubwa tumetaka tukuletee mtu muhimu ambaye anauzungumza mpira vilivyo. Ni miongoni mwa watu ambao ni masenior journalist na wanaozungumza mpira vile ilivyo. Tuko na mzee wa Kaliua. Inawezekana ni mara ya ngapi, ya pili, ya tatu kumuona hapa, lakini sio issue. Brother, mambo vipi?
Bana, poa poa, inakuwaje?
E bana, ni salama sana. Safari yetu bwana, tumetaka tuzungumze mambo kadha wa kadha. Inawezekana kuna mtu leo ndo anakuona, huwa anakusikia kupitia redioni, sio dhambi kusema EFM kwenye Sports HQ, yes, hapo ndo unasikika sana na unapochambua.
Sports HQ.
Mwambie basi mtazamaji Oscar ni nani, dakika moja hivi aweze kufahamu, sio dhambi.
Oscar Oscar ni mtangazaji wa kipindi cha michezo kutoka EFM Radio pamoja na TVE. Kumekuwa kuna mambo mengi yametokea, lakini ni safari kwenye kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine. Mambo mengi yamekuwa yakija yako katikati, lakini kifupi, huyu ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka TVE na EFM.
Uliwahi kupita vyombo kadha wa kadha na umeweza kuhudumu kwa vile ulivyoweza. Unafikiri nafasi uliopo sasa hivi EFM una enjoy vilivyo au bado unafikiri unatamani kwenda mbele zaidi?
Tukizungumza mahali ambako nafanya kazi EFM ni mahali ambako mimi I have peace of mind na enjoy sana kufanya kazi EFM. Karibu kila kitu kinakwenda sawa, tayari umeshatengeneza mahusiano na watu, lakini pia na enjoy kufanya kile nachokipenda. Mimi na of course naenda kwenye mwamvuli wa michezo, lakini mimi napenda zaidi mchezo wa mpira wa miguu. Yes, ni shabiki wa riadha, lakini pia nimekuwa nikifuatilia tennis na michezo mingine, lakini kwa kiasi kikubwa sana ni mtu ambaye na enjoy sana sana mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kufanya kazi EFM mahali ambako napata platform ya masaa 3 kuzungumza michezo kwenye Sports HQ, napata lisali moja la kuzungumza michezo kwenye esports pale jioni. Kwa hiyo nayo masaa 4 ya kuzungumza michezo kwangu mimi yananipa furaha, pamoja na kuwa ni kazi ambayo naifanya kwa maana ya kupata riziki na kufanya maisha yaendelee, lakini pia ni kitu ambacho nakifanya kwa mapenzi, kwa sababu hata kama ningekuwa sifanyi kazi EFM au kwenye media yoyote, lakini bado ningeendelea kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu nimekuwa nikifanya hivyo kabla ya kuja EFM. Kwa hiyo hata kama ningekuwa siko EFM, siko kwenye media yoyote, bado ningeendelea kufuatilia mchezo wa soka kwa sababu ni mchezo ambao nauhusudu zaidi.
Kumkosa Kitenge kufanya naye kwenye jukwaa moja, unafikiri na kukosti chochote au normal sometimes mna have fun kwa nje na maeneo ya kazi?
Wanasema kila mwanadamu ana upekee wake, yani Mwenyezi Mungu namna ambavyo alimuumba mwanadamu, kila mtu amempa kitu chake cha kitofauti ambacho pengine huwezi kukipata kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi na watu wengine na ukafanya kazi nzuri, lakini hautakuwa umefanya kazi na Maulid, si ndio? Kwa hiyo ukifanya kazi na Maulid na yeye ana kitu chake cha kitofauti ambacho siku zote utaendelea kuenjoy kuwa naye na anacho yeye tu. Kwa hiyo akiondoka, kile alichonacho yeye tu huwezi ukakipata kwa mtu mwingine yoyote, lakini haina maana kwamba watu wengine ambao unafanya nao kazi hawana kitu kingine ambacho wewe pia unaweza uka benefit.
Sio. Cha kuofa.
Tuna individual differences, kila mtu ana kitu chake cha kipekee.
Tofauti.
Kwa hiyo na mimi zaidi hicho cha kipekee cha kufanya kazi na Maulid, lakini ukiachilia mbali Maulid kufanya naye kazi, nimeshazungumza mara nyingi sana kwamba Maulid mimi ni zaidi ya kufanya naye kazi. Tulikuwa na mahusiano makubwa sana nje ya kufanya kazi ambayo hayo yameendelea kubakia mpaka leo, na hata muda mchache wakati unakuja kufanya mazungumzo na mimi nilikuwa naongea pia na Maulid.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mambo yetu mengine ambayo tunazungumza huko na tunayafanya. Kwa hiyo nimemiss studio tu, lakini nje ya studio tuna maisha yetu yale yale ambayo wakati yuko EFM tulikuwa tunayaishi, na sasa hivi yuko mahali pengine bado tunaishi maisha yale yale.
Yanaendelea. Inaendelea.
Kwa hiyo nimemiss kuwa naye studio tu kwenye ule upekee wake. Bas.
Watu wanaamini kwamba wewe unatoka Kaliua Nafikiri hatukosei kusema hivyo. Maulidi anatoka Tabora. Ukisema Kaliua na Tabora maana yake ni mkoa ule ule.
Mkoa mmoja.
Unafikiri ukaribu wenu ulihusiana na mnatoka pamoja?
Hapana, na labda niiweke vizuri. Unajua kuna watu bado wanaona kama wanahisia hisia. Ujue mara ya kwanza wakati watu wanasikia mzee wa Kaliua walidhani labda ni surname, kwa sababu kwa bahati mbaya sana au bahati nzuri mimi nina majina yote ya kizungu.
Watu hawafahamu.
Jina langu la kwanza ni Oscar, jina langu la pili ni George na jina langu la tatu ni Oscar.
La babu.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo ukiangalia kwenye passport yangu, kwenye vyeti vya kuzaliwa utakuta ni Oscar George Oscar. Kwa hiyo kwenye media nilichokifanya, nilifanya omission ya ile George tu nikaitoa, ikabaki Oscar Oscar, lakini katikati kuna George, Oscar George Oscar.
Ukamuua mzee pale, ukamtoa.
Kwa hiyo nilitoa tu George katikati ikabakia Oscar Oscar.
Oscar Oscar ya.
Sasa ile mzee wa Kaliua, kwa sababu ya Oscar Oscar, watu ile Kaliua wanaiona kama ni surname, ni kama jina la ukoo ambalo nimetumia.
Okay, ndio ndio ndio.
Mimi natoka Kaliua, ni nyumbani kwetu, jana, leo na kesho.
Kumbe ni place ya kabisa. Na hata baadaye ndio.
Yes, yani shughuli zile siku ambazo Mungu amenijalia za kuishi hapa duniani zikikamilika, shughuli ya mwisho lazima itaenda kufanyika Kaliua.
Ndio. Ndio.
Mimi nimezaliwa Kaliua, nimesoma darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 Kaliua.
Kaliua hiyo.
Mama yangu, familia yetu inaishi Kaliua.
Kaliua.
Yaani sasa hivi Dar es Salaam mimi nikitoka nikisema naenda nyumbani,
Unaenda likizo, unaenda Kaliua.
naenda Kaliua. Yaani niamue tu kwenda sehemu nyingine, lakini nikisema naenda nyumbani kwetu, naenda Kaliua.
Ndio, kwa sababu umeamua.
Kwa hiyo kuja kwenye swali lako, haina mahusiano yoyote. Yaani Maulidi kuwa na asili ya kutoka Tabora na Oscar kuwa na asili ya kutoka Tabora haijawa na haihusiani kitu chochote.
Na Maulid ya Haihusiani.
Na bahati mbaya sana mimi nimekuja kujua Maulidi anatoka Tabora tayari mimi nafanya kazi EFM.
Okay.
Baada, kwa sababu nimeanza kuwa karibu na Maulid baada ya kuja EFM. Lakini hapo nyuma, yes, sikuwahi kuajiriwa kwenye media yoyote, lakini nimewahi kufanya kazi za kujitolea na nimewahi kufanya kazi za part time.
Azam.
Nimefanya Azam, nimefanya BBC, nimefanya TBC, nimeandika kwenye magazeti pia mengi, Dimba, umeona, nimeandika Dimba, yes, nimefanya Sport Starehe na magazeti mengine mengi mengi ambayo nimeandika huko kabla sijaja EFM. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote kuhusiana na Maulid Kitenge kwamba kwa sababu wote tunatoka Tabora.
Kuhusu na Maulid Kitenge kwamba mnatoka sehemu moja.
Hapana, hapana.
Mtazamaji, ni Oscar Oscar, ni mtu ambaye anakisimamia anachokiamini. Tunataka kufahamu sasa, twende kwenye swali ambalo mtazamaji unajiuliza sana kuhusu Oscar Oscar, kuhusiana na caption zako na posti zako kwenye upande wa Instagram. Naamini Instagram ya kwako ni sehemu ambayo pia unapata mkate wa kila siku kwa namna moja au nyingine.
Kabisa.
Unafikiri inakunufaisha nini? Instagram inakufaidisha vipi wewe kama
Kuna vitu vingi sana ambavyo navipata Instagram. Kwanza ni marafiki, yani kila kukicha mimi nazidi kuongeza watu ambao unatengeneza mahusiano mazuri. Wanasema hakuna kitu kizuri kama kuwekeza kwa watu. Watu wengi sana tunaamini kwenye kujenga nyumba ndio umefanya uwekezaji, umenunua gari na vitu kama hivyo, lakini ninatengeneza marafiki wapya kila kukicha, na hawa marafiki wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu, na pengine hata ukijaribu kutazama namna ambavyo naiendesha Instagram account ya kwangu sasa hivi, kuna graphics, kumekuwa na namna ya ufikishaji wa message kwa utani zaidi, kujaribu kutania watu kidogo, lakini na yes, unafikisha ujumbe.
Na message. Na kukejeli.
Pengine haya yote yasingekuwa mawazo yangu binafsi. Unakaa na watu wanajaribu kushare mawazo ambayo yanakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine.
Kama twende njia hii.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nanufaika ni kutengeneza mahusiano, unatengeneza network. Kuna ndugu yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba kwenye mitandao hii ya kijamii, kwa watu ambao haufahamiani nao, kuna possibility ya kukutana na watu marafiki zako. Kama una watu 100,000 Instagram, ni 2% tu ndio unaweza ukakutana nao physically.
Unaweza ukamiti nao physical.
98% ni watu ambao mna chat online na mnaachana huko.
Mnakutana nao network.
Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, na nufaika kwa maana nimekuwa muoga kidogo baada ya kupata hiyo logic. Kuna watu wengi sana wakubwa ambao tuko nao kwenye mtandao, unaweza ukamjibu kitu chochote, akitokeza hapo mbele yako unaweza ukakosa hata neno lolote lile la kumwambia. Kwa hiyo mtandao wa kijamii pia unanifundisha niendelee kuheshimu zaidi watu ambao siwafahamu, kwa sababu labda ni 2% tu na followers 600,000 na kidogo kuelekea 700,000.
Na wataongezeka tu.
Imagine kama naofahamiana nao ni 2%, maana yake na watu zaidi ya 500,000 ambao siwafahamu. Kwa hiyo inanitengenezea mazingira ya uoga kidogo kwenye mitandao, Kuwaheshimu watu, lakini ni ukweli usiopingika kwamba Instagram inanipa pia mkate na napata pesa, natengeneza pesa kupitia mtandao huo na hasa akaunti yangu ya Instagram. So far nina watu ambao nafanya nao kazi wako Sitetereki ambao wananilipa pesa kila mwisho wa mwezi kwa maana ya kuhamasisha vijana namna gani tunaweza kujikinga, tunaweza kujilinda mimba zisizotarajiwa na namna gani tunaweza tukapanga maisha yetu. Yes, na wanani support na tengeneza pia pesa kupitia wao Sitetereki, na nawashukuru sana. Lakini pia ninao Asas, tunauza maziwa, yogurt iko pale, nafanya nao kazi, mtindi unapatikana pale, nao pia wanafanya maisha yaweze kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine.
Mtindi.
Na Mbet wako pale, ni simple tu, nyumba ya mabingwa, tuko pale. Vijana wanafanya ubashiri sana, wanashinda fedha zao online, nao pia wanasukuma kufanya gurudumu liweze kwenda mbele. Ninao DStv, nafanya nao kazi kama influencer wao.
Wanne au sasa.
Kwa hiyo hawa wote wako kwenye mitandao ya kijamii na kiukweli tu, na pengine kwa vijana wenzangu kwa faida, huu ni wakati ambao wakati mwingine lazima tu tunaelezana ukweli ili tuweze kusogea mbele.
Kwa faida.
Just for good tu. Hawa watu wanne ambao mimi nafanya nao kazi kwenye akaunti yangu ya Instagram. Mimi EFM nafanya kazi na nalipwa mshahara na nimeajiriwa pale na nalipwa vizuri pia.
Ndio. Mwajiriwa. Ndio. Sawa, unakula vizuri, unapata, yes.
Sawa, nalipwa vizuri, yani nafanya kazi EFM na nalipwa vizuri, yani namshukuru Mungu.
Ndio. Ndio. Una enjoy maisha.
Yes, na siwezi kusema kwa nalipwa vizuri, nalipwa vizuri EFM, lakini hizo brands nne nimekutajia ambazo nafanya nazo kazi Instagram zinanilipa pesa nyingi mno kuliko pesa ninayoipata mahali popote. Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii tusiishie tu kutukanana.
Yeah.
Hizi ni platforms ambazo tunatakiwa kwenda kutengeneza pesa.
Ndio.
Mimi hizi kampuni nne, brands nne ninazofanya nazo kazi kwenye mtandao wa kijamii zinanilipa pesa nyingi kuliko pesa ninayoipata sehemu yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo tutumie vizuri. Kutukana tukana, unajua mambo ya zamani sana.
Ndio, mchana mtu. Ndio, ndio.
Tengeneza your own identity, kuwafanya watu kwa nini wakufuate wewe na wasimfuate Oscar Oscar.
Mtu mwingine ndio.
Au hata kama wakimfuata Oscar Oscar, bado wewe una offer kitu kingine cha tofauti, waje wakipate kwako.
Wajua wanachokitaka kitu cha tofauti, yes. Kwako.
Mitandao ya kijamii inalipa. Unaweza kuwa umelala zako chumbani, unapandisha tu tangazo na huendi popote na ukaweza kuishi.
Bando yako tu.
Basi.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni Oscar Oscar, na kwa heshima tu ya watu ambao wanafanya kazi na Oscar Oscar, lazima pia tuwatambue DStv kama alivyosema, Asas na Mbet pamoja na nani mwingine ambaye unafanya naye ni DStv, yes.
Yes. Bana, tunaye DStv, tunao Asas,
Asas, Mbet,
tunao Mbet na tunao Sitetereki.
Sitetereki.
Yes.
Heshima kwenu kwa sababu mmewekeza kwa brother, maisha yanaenda, na ndio maana sisi tunaongea naye kwa sababu tayari ni brand na ninyi mmeona mnafanya naye kazi.
Kabisa.
Ibana, kwenye mpira Kagere amekuwa gumzo sana.
Ndio.
Kagere, Kagere kapiga, kapigwa, kapigana. Kwako pale uliandika ukasema bwana, sijui kama ulikuwa serious au ni namna unavyoweza kufikisha ujumbe. Umesema kwamba chanzo umekitaja pale, nisingeweza mimi kusema sana. Unalifahamu vipi hili sakata kwanza wewe kama wewe?
Mara nyingi sana mimi huwa na rely kwa vyanzo rasmi vinavyohusisha, yes, taarifa zenyewe.
Official source, yeah.
Sasa watu rasmi ambao wanaweza kukupa habari za Simba ni Simba wenyewe.
Ndio.
Kwa mujibu wa Simba hakuna ugomvi wowote ambao upo kati ya Meddie Kagere na kocha wake, isipokuwa pengine watu wame take advantage kwamba kumekuwa kuna maneno yanazungumzwa juu ya Meddie Kagere kuwekwa bench. Kwa hiyo watu wanaona kama kuna msuguano baina ya mchezaji na kocha.
Wakateka mwalimu ya
Na kiukweli hili si jambo la kwanza kuweza kutokea kwamba Meddie Kagere akatofautiana na mwalimu kwa maana ya chaguo, si ugomvi kwa maana ya chaguo. Mwalimu anatazama chaguo lingine na Meddie Kagere watu wa nje wanadhani kwamba ni mchezaji mwenye kiwango bora na pengine alistahili kuwa kwenye kikosi.
Alistahili kuanza.
Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho tunakisahau kwamba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, timu ikifanya vizuri, sifa na credit zote huwa anapewa kocha mkuu.
Mwalimu.
Timu ikifanya vibaya, lawama na masimango yote huwa Huwa anapewa kocha mkuu. Kwa hiyo kwa sababu huyu ndiye mtu ambaye anawajibishwa kwa ama timu kufanya vizuri yeye au kutokuperform ni kocha.
Ndio. Au kuperform vizuri.
Kwa hiyo tuheshimu hilo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Simba hakuna ugomvi wowote kati ya Meddie Kagere na mwalimu wake, na hiyo ndio taarifa rasmi ambayo mimi nayo kutoka Simba kabisa.
Ambayo unayo. Kwa caption yako uliosema kwamba ulizungumza vitu mtazamaji unafahamu Oscar Oscar, nenda Instagram utamcheki. Of course najua ni mkate unakuwa unaendelea. Wewe umekuwa unapoandika kimfano ile kuhusu Kagere, sitaki kurelay sana, tutaionyesha hiyo posti ya Oscar Oscar pamoja na akaunti yake utaiona ili kusudi ufahamu nini tunachoongea. Tunajua kwamba muda mwingine ni mkate, lakini unafikisha ujumbe upande huu na upande mwingine. Wewe kama wewe unapokuwa umeonekana umewachana sana Yanga au umewachana Simba, inakukosti vipi upande wa pili?
Hainikosi kitu chochote. Uzuri wa Watanzania ni mmoja, unapaswa kuwaonyesha wewe ni mtu wa namna gani na wao watakuchukua ulivyo mwenyewe, umeelewa?
Ulivyo.
Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwamba mwanadamu anaweza akaendelea kwa kusemwa. Yaani mimi si mtu ambaye napenda sana kusifia. Mimi nasifia kidogo sana, lakini mimi narekebisha. Mimi hata kama ukifanya mazuri kwa 90%, mimi nitazungumzia 10 ambayo hufanyi vizuri, kwa sababu naamini ukifanya vizuri kwenye hiyo 10 utakuwa umefanya vizuri kwa 100%.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikakaa na poteza muda wangu na kuja kukusifia kwamba umefanya vizuri kwa 90%. Sasa okay, umeshafanya vizuri, so what? Yaani mimi nikisifia nakupa kitu gani?
Credit ya
Mimi naangalia mahali ambako nadhani haufanyi vizuri na naweza nikawa na maoni yangu ambayo nikiyatoa, kama ukiyapokea unaweza ukajazilizia hapo ambapo panapungua.
ili urekebishe.
Mara nyingi sana mimi nimekuwa nikifanya kazi kwenye mtindo huo, na ndio maana sioni shida kwa Simba na Yanga, kwa sababu mimi naamini hivi ni vilabu vyetu pendwa, ndio vilabu ambavyo vinapeperusha bendera ya nchi yetu.
Ukaendelea mbele.
Tunapaswa tuvieleze ukweli, hasa mahali ambako hawafanyi vizuri.
Ili tupate mafanikio.
Sehemu ambazo wanafanya vizuri na tunadhani wanapaswa kupa maintain, nako pia tunapaswa kuambia.
Kuambia.
Kwa hiyo mimi hainikosi kitu chochote. Yaani kama nadhani hili jambo Simba hawajafanya sawa sawa, kuna 1 2 3 nadhani wanaweza wakafanya, natoa ushauri tu, kwa sababu ukumbuke mimi siendi kuwashikia kiboko viongozi wa Simba nikawaambia piteni hii njia, hapana. Mimi natoa maoni yangu, natoa ushauri wangu, halafu wao ndio wako kwenye maamuzi.
Ya kuamua.
Wanasema okay, with this, hii si hatuna mpango nayo, tunaiweka kwenye dustbin. Hii tunadhani ina substance, tunaweza tukaichukua tukamove nayo forward. Upande wa Yanga wameshindwa kufanya vizuri, kuna jambo nadhani hawalifanyi vizuri, naamini na maoni ambayo nayatoa kama wana implement inaweza ikasaidia, natoa.
Ikawasaidia.
Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli kabisa kabisa haijawahi kunikosti kitu chochote, na nakutana na viongozi wa Simba na Yanga, nakutana na mashabiki wa Simba na Yanga na wanachama kabisa kabisa.
Kwa namna yote. Mnacheka vizuri tu.
Yaani nikikutana nao ni shangwe, tunapiga story, bana ulituumiza kwenye hii na nini, namuuliza vipi wewe maoni yako alikuwaje? Anaweza akawa na maoni tofauti, anaweza akawa na maoni kama ya kwangu. Ndio mpira ulivyo. Unajua mchezo wa mpira wa miguu usitengeneze mazingira ya wote kuamini kitu kimoja.
Ndivyo unaenda.
And by the way tutaamini kitu kimoja pale tunapozungumza facts na data. Lakini tunapotoa maoni, maoni kila mtu anaweza akawa opinion, kila mtu na ya kwake.
Opinion kila mtu ana
Kwa hiyo wakati mwingine tukubaliane kutokukubaliana.
Yes. Mtazamaji ni Oscar Oscar mzee wa Kaliua. Tunamaliza namna hii. Kuna ukweli wote kwamba Yanga wanapaswa kumuomba Morrison msamaha asiwafunge?
No.
Okay. Yes.
Hakuna ukweli wowote.
Ndio.
Morrison ameondoka, amekwenda wekundu wa Msimbazi Simba, anapaswa kumtumikia mwajiri wake. Niliwahi kuzungumza mara nyingi kwamba Morrison ni mchezaji mzuri sana uwanjani, ukiachilia mbali shida mbili tatu zake za nje na nje ya uwanja.
Za kibinadamu wewe.
Na kwa bahati mbaya sana watu wengi sana
Mchukulie.
yani kama tumekuza ili jambo kiasi kwamba tunataka tukuze habari zake za nje ya uwanja mbili tatu ambazo hazikuwa nzuri zifunike ubora ambao amekuwa nao.
Zifunike hata mema machache.
Ni kama ambavyo tuliwahi kufanya kwa makusudi kabisa kwa Juma Nyoso, tukachukulia changamoto zake mbili tatu tukamsema kwa ubaya tu kama Juma Nyoso si mchezaji wa daraja hilo, lakini kiukweli katika miaka 10 ya hivi karibuni Juma Nyoso ni moja kati ya central defenders bora tuliowahi kuzalisha kwenye nchi yetu.
Ndio, ndio. Ndio, tabia yake sio. Ndio. Defender. Kuwa nao ndio.
Tuliwahi Kwa makusudi kabisa kutaka kumtoa kwenye reli Juma Kaseja.
Mm. Hata Mkude kipindi fulani ya.
Tumesema mzee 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 mzee, miaka 6 yuko kwenye national team.
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Amekuja kocha Etienne Ndayiragije kampa nafasi, Juma ka perform.
Ameperform, ndio. Mm.
Sasa you can imagine vipi kama tungemtumia miaka 6 nyuma kabla ya kocha kuja kumuita.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna tabia tumekuwa tunaitengeneza, naiona pia kwa Morrison kwamba tunachukulia changamoto zake chache za nje ya uwanja kupoteza ubora wake ulioko uwanjani.
Mm. Angekuwa mbali. Mm. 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 Mm.
Na uzuri ni kwamba Morrison anaonekana amemachua.
Mm.
Ukitazama mchezo wa Simba Day na mchezo wa Ngao ya Jamii pale Arusha, utaona ni Morrison ambaye amekuwa na impact, yani ana kitu, kuna kitu anakiofa pale.
Mm. Ndio. Ngao ya jamii. Mm. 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 Ana kitu anaofa pale, yes. Mm.
Kwa hiyo tutofautishe.
Mm. Ndio.
Kuna vitu akifanya nje ya uwanja tuseme huu ni utovu wa nidhamu, lakini performance yake uwanjani tuseme huyu mtu anatimiza wajibu wake.
Mm. Kwenye kazi yake wajibu wake.
Kwa hiyo si kweli kwamba Yanga wanatakiwa kumwomba msamaha asiwafunge tarehe 18.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, haina ukweli wowote. Wakati mwingine ni kujaribu kuwachangamsha mtu, watu kuweza kuelewa.
Mm. Mm.
Tafsiri yake ni kwamba si kwamba Yanga wamuombe msamaha, Yanga wauone ubora wa Morrison, wasimchukulie poa, wakienda kukutana naye watengeneze mpango mkakati wa uwanjani wa kiufundi wa kwenda kumkabili.
Mm. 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 Wa kumkabili. Wa kumkabili.
Kwa hiyo si issue.
Mm.
Ndio maana nasema wakati mwingine lugha inayotumika nikisema kwamba Yanga wamuombe msamaha Morrison,
Mm. Mm. Maelezo marefu sana.
tena kuna moja niliandika kule nyuma nikapost on Instagram kwamba naona ile rekodi ya King Kibaden inaweza ikajirudia Oktoba 18 na Morrison.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Ikavunjwa na nani? Mm.
Watu wanafahamu mzee wangu King Kibaden ndiye mchezaji pekee aliwahi kufunga hat-trick kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Mm. Mm, ndio. Mm. Ndio watani.
Hajawahi kutokea mchezaji mwingine yeyote.
Mm.
So what I'm telling Yanga ni kwamba huyu mtu ana potential, asije akaenda kupiga hat-trick.
Wawe aware. Ndio. Ndio.
Kwa mtengeneze mazingira ya kuona ni namna gani kiufundi mtadili naye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akaiokota alafu akaruka nayo akaenda na tafsiri tofauti.
Ndio. Akachukua. Ndio. Akaiona tofauti. E bana, ni Oscar Oscar tunapokwenda kumalizia. Yanga wamehamia Avic kule nani Kigamboni.
Ndio.
Watu wanasema mazingira yalivyo, kuna watu wanafeki kwamba picha zile zinazopigwa sivyo wanavyokaa wachezaji, uwanja unaotumia sivyo. Wewe pia umeposti uwanja kwamba ukidundia hapa mpira
Ukidundia ukipigwa Kigamboni unatua Buguruni.
Kigamboni unatua wapi? Si Buguruni, kwa maana ya kwamba ile picha iko poa. Sina hakika kama umefika. Je, kuna ukweli gani kwa vilabu vyetu labda kuweza kufurahisha watu pengine, lakini hali halisi ikawa sivyo?
Tafsiri haikuwa moja kwa moja kwenye uwanja ambao Yanga anautumia sasa hivi, hiyo Avic Stadium kule Kigamboni.
Mm.
Nilichokuwa najaribu kuwaeleza watu, nimetumia Yanga na nimetumia Avic Stadium, lakini tafsiri yangu pamoja na usajili mkubwa wa mbwembwe na kila kitu ambacho tunakifanya, si kitu kibaya.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu.
Mm.
Tujaribu kutupia jicho zaidi kufanya uwekezaji walau wa kupata viwanja ambavyo vinatumika.
Mm.
Na katika hili ni wapongeze Simba.
Mm.
Simba ni kubwa sana. Kukaa miaka yote pasipokuwa na uwanja, kuna mahali kuna shida, lakini walau kuna uwanja wa mazoezi.
Wana sasa hivi wana kitu mazoezi. Mm.
Pengine si uwanja ambao unaweza ukasema hata ni hadhi labda ya club kama Simba, lakini at least wana pa kuanzia.
Mm. Mm. Wana sehemu ya
Kwa hiyo yes, kuandika kwamba Yanga anafanya mazoezi kwenye uwanja mbovu na nini, ni kama mwakilishi tu wa vilabu vingine.
mm.
Hata Simba bado hana uwanja wa kwake wa kucheza mechi, anacheza uwanja wa Taifa hapo, na kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza kuhusiana na mmiliki mwenyewe wa uwanja.
Mm. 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 Ndio.
Lakini pia vilabu vingi sana tulivyo navyo bila changamoto hiyo, ukiondoa Azam, Gwambina ambao wamepanda daraja na watu wengine kwenye maeneo mengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haikuwa posti ambayo direct inaenda kumwataki Yanga.
Mm.
Hapana, ilikuwa ni posti ambayo inajumuisha, ni kama najaribu kuwaeleza kwamba tumeona Yanga anafanya usajili, ukiona airport watu ambao wamefurika ni maelfu ya watu wamekwenda kwenye ule usajili.
Ni neutral. Mm. Lakini ndio.
Lakini pia
Ndio.
This is BMTV online channel.